Kwanza Simba mpaka sasa hivi imeenea. Simba mpaka mida hii imeenea. Kila idara, kila idara ina wachezaji watatu watatu. Kuanzia kipa, winga kulia, winga kushoto, beki ya kulia, beki ya kushoto. Timu imeenea wachezaji watatu watatu mwaka huu. Kwa hiyo huyu bwana huyu akamkakaa karibu msimu mzima kucheza.
Aubin.
Kwanza kawa bonge kama kumuona. Kwa hiyo Simba na mashaka naye tena, tukimchukua huyu mtu anaweza kukujazia nini? Ukajaa nafasi. Kwa hiyo Simba naona wameshaamua kuachana naye aende kwenye timu zingine aweze kupata changamoto, kwa sababu kakaa muda mrefu hajacheza. Haya ndio mambo nilikuwa nakwambia yale. Mambo ya kina nani? Mambo ya kina Dube. Ndio design zile. Yule Dube ukimgusa miezi 6 huyo.
Eh?
Dube ukimgusa ni miezi 6.
Kivipi?
Dube ana jeraha muda mrefu. Ile ni pancha. Pili, mchezaji mwingine Pacome. Pacome hata klabu bingwa anacheza mechi 3 si 4, nyingi sana kucheza. Kwa hiyo tuna pancha hizi mbili ndani ya Yanga Afrika. Kwa hiyo sasa Yanga nao wana pancha mbili wameenda nazo kule. Na wao hawajajua zitaenda mwisho, ndio maana wakamchukua huyo Abuya. Kwamba ikitokea pancha imeshindikana huyo aende. Ndio maana hakumwacha Mzinze, hakumwacha nani? Yule Mzambia.
Lakini kwa taarifa ambazo zinazungumzwa kwamba mtu kama Aubin Kramo alistahili kupewa nafasi kwa sababu msimu wa mwaka jana hakufanikiwa kucheza kutokana na majeraha. Msimu huu ndio ulikuwa msimu wake ambaye alitakiwa aonyeshe kitu kile ambacho wana Simba mlimwamini mpaka mkamsajili.
Mimi nikwambie hivi, wachezaji wa kufanya majaribio kwenye injury ni hatari zaidi. Yule ni kwamba ana injury yake ambayo anatembea nayo. Watu wamesema amepona, lakini akiguswa tena shughuli inaanza upya vile vile. Sasa kwa nini mbeti kwa mchezaji wakati kuna wachezaji wazuri wapo? Kwa hiyo yule watu wameamua kumstopisha, maisha mengine yaendelee. Kwa hiyo kwa kifupi ni kwamba yule Simba hatuko naye. Haya, kuhusu Onana. Onana watu wanavutana. Onana abaki Simba au Onana abaki au aondoke. Kwa pale kuna mvutano huko pale. Abaki aondoke. Kwa sababu Simba washaamua kuweka damu changa kuanzia golini mpaka namba 11. Mbaya zaidi, ukimwangalia Al Salim ni kijana mdogo sana. Ukimwangalia Ayubu ni kijana mdogo sana. Yaani sasa hivi mzee pale ambaye anaonekana ni mzee ni yule Mkongo.
Yupi Ngoma?
Ngoma ndo mzee peke yake. Na Yasini.
Wakina Shomari Kapombe vijana.
Na anakuja huko ndio anaonekana mzee na Shomari Kapombe mbona Shabalala. Sio wazee kivile, hao ndio labda na miaka 28 sanga, lakini timu yote 24 kushuka chini. Sasa si Spain hiyo. Kama ni Spain hiyo si hatari hiyo. Kama si hatari hiyo, uone kwamba Yanga atapata wakati mgumu. Kama Yanga atapata mgumu hiyo tarehe 8 kwa kutumia Spain ya sasa hivi ya Simba, uone kama ni shughuli hiyo.
Kwa hiyo Simba kama Spain kutokana na umri ambao wa wachezaji wao.
Ni Spain. Sasa nakwambia Charles Ouma ana tofauti gani na William?
Eh?
Mpaka mikimbio.
Kwa miaka 17.
Simba mwaka huu nyinyi mtakuja kuniambia. Kuna yule Nigeria. Haya, kuna huyu Mzambia huyu. Mwaita naye Kitale.
Mutale.
Mutale. Alafu Yanga bwana. Jamaa walaza. Unajua walaza binadamu hata kwa mdogo walaza kwa nao. Wanachora pale anakuambia eti ni mzee. Ana uzee gani huyo? Wao wote vijana wadogo. Mimi naonea beki ya Yanga siku tarehe 8. Taifa sitakuwepo.
Kama kawaida.
Utakuwepo.
Nikose kwa nini tena?
Sisi mapema tu mpaka dakika 45. Mukwala ndani ya nyavu. Funga funga kama kawaida na goli 2. Mpaka half time goli 2 au 3. Mbona wale tafutana wale? Unajua wale tanzeje? Simba anabebwa.
Hivi kwa upande wako ulitarajia kumuona Wilson Onana kubakia ndani ya Simba?
Onana bwana ni homa za kivipindi. Sio unaelewa bwana? Onana kuna kipindi anaweza kuonyesha kitu kasema mchezaji huyo, lakini hana mwendelezo. Ndio shida Onana. Ni mchezaji mzuri, anaweza kukupa matokeo leo lakini msubirie tena. Sio yule wa siku zote. Yule kama Kibudi. Kibudi yule atakupa kitu kikubwa lakini usitarajie kesho. Mpaka utaulize ndio yeye. Sasa tunataka wachezaji ambao ni wa mwendelezo, kila siku anakuwa kwenye mfano kama Shabalala. Shabalala yeye tokea asajiliwe hajawahi kucheza chini ya kiwango. Ndio watu ambao tunataka ndani ya Simba Sports Club. Sio watu wa kuja kuwafanyia majaribio au mtu kuja kumsikilizia. Au sio sema kusikilizia nani.
Kwa hiyo wewe hukufurahishwa na Wilson Onana kusalia ndani ya Simba? Ulitaka apewe thank you.
Na mimi niko 50-50. Yule ana mechi zake, kuna mechi ambazo atakupa kitu. Hata kwenye ligi kuna mechi ametuamulia, kwenye klabu bingwa kuna mechi ametuamulia. Kwa hiyo hata akibaki akisaidiana na hawa mambo yatakuwa sio mabaya. Ila kuna ida mchanga ya mtu anaitwa Charles. Unajua Charles kwa nini namtaja sana? Chama arudi nyuma.
Eh?
Charles. Huyu Jean Charles. Huo. Huyu arudi nyuma chini Chama.
Mwamba Lusaka, eh?
Kwanza ni kama yule Mwamba Lusaka ile kuja miaka ile na virasta viwili nani kama unakumbuka ile miaka ile. Ndio huyu hapa. Yaani Chama yule ambaye alikuwa hajaenda Berkane ndio huyu nayekwambia.
Kipindi kile Chama naye kwambia mimi ni Chama wa Boko, Chama wa Kagere, Chama wa Kahata, Chama yuko katikati, Nixon ndio Chama naye kuhadisia huyo. Ndio yule kijana anayekwambia mimi yule. Charles anazungusha pale katikati kuliko unaofikiria. Jamaa wangu aliyeko Ismailia kule ananiambiaje? Simba amepata mtu sahihi. Mpaka ananiambia sasa Simba amepata mtu sahihi.
Jamaa anakupa taarifa.
Amenipa watu watatu, amenipa yule bwana ni mtu sahihi, akanipa namba 6. Deborah. Sio Deborah, Deborah Fernandes anasema ni namba 6 ile ya flaga. Ndio iko pale umeipata Simba.
Babacar Sarr katoka ndani ya Simba chap kapewa timu.
Yeah.
Lakini Sadio Kanouté naye katoka ndani ya Simba, Benchikha chap kamvuta. Unadhani shida ya Simba kushindwa wachezaji hao walikuwa nini? Au tatizo la Simba ilikuwa nini? Wachezaji hao ambao walikuwa wanaonekana ya kwamba ndani ya Simba hawana performance nzuri, lakini wanapotoka ndani ya Simba wanapata timu haraka mno, tena sio timu za kawaida kawaida. Inonga, Babacar Sarr tumeona hii pamoja na Sadio Kanouté.
Unajua watu kwa hawajajua. Simba mwaka jana ikufeli sana kwa ajili ya wachezaji. Simba mwaka jana.
So umeona wachezaji wote hao?
Ngoja kueleze. Simba mwaka jana haikufeli sana kwa ajili ya wachezaji. Ilifeli sana kwa ajili ya nini?
Viongozi.
Utulivu.
Utulivu ndani ya timu.
Yeah.
Sasa mbona lawama nyinyi mashabiki, mbona lawama nyingi mlikuwa mnazitupa kwa wachezaji hawajitumi?
Nakwambia hivi,
kuliko kwa uongozi wenu na utulivu ulikuwa ndani.
Nakwambia hivi, hata kwenye familia kama hamna utulivu, utamwona baba ni mkorofi.
Kwa hiyo timu nzuri mlikuwa nayo.
Mimi nakwambia timu ilikuwa ina shida, ni utulivu.
Sasa kwa nini msiweke utulivu mkaendelea na wachezaji wale wale?
Kilichofanyika, kwa sababu wale wamekuja kipindi ambacho hakuna utulivu. Ngoja waondoke, watu waanze upya. Sio, unaelewa mpaka hapo? Sasa hivi tunaanza na utulivu, wachezaji wapya na utulivu ndani ya Simba. Wale walikuwepo ni wazuri, lakini walikuwa hamna utulivu ndani ya Simba. Sasa hivi Simba ameamua kuwa na vijana program kwamba hawa watachukua ubingwa mara 4 mfululizo, mara 5, maana ni vijana. Kama Simba ile ya zamani, Simba ile ya miaka 4, ukimwangalia Kapombe, Shabalala, Manula, umeona bwana, Yasini, Boko, Kahata, Chama, wale miaka ile umri wao ulikuwa chini ya miaka 25. Kama ulikuwa chini ya miaka 25, ilikuwa lazima afanye vizuri. Kwa hiyo sasa walipofikisha miaka 28, 29, ndio ilikuwa ndo bye bye. Kwa hiyo kuondoka kwao wale wachezaji, hii ndio imesababisha Simba naye aanze moja. Na mwaka ambao Simba alianza moja, wewe ukumbushe. Mwaka ambao Simba ameanza moja, alianza moja na wachezaji waliotoka Azam. Kapombe, Nyoni, Manula, Boko, umeona bana? Yasini yule, wakina vijana wadogo wadogo ndio walianza nao. Na watu wakasemeje, mnachukua Azam nyie, hii timu itawavusha. Mbona vijana wengine wadogo kipindi kile? Miaka 5 iliyopita sio 7. Leo hii mwaka ule wakachukua mara ya kwanza, wakachukua mara ya pili, wakachukua mara ya tatu, wakachukua mara ya 4. Sasa na tukaona sio vizuri. Hizi nao ni timu, kama Yanga nao ni timu. Ngoja nao wachukue hata miaka 2, miaka 3. Maana ni timu ambayo ni mwenzetu, wale ni mapacha.
Kwa mliwaachia.
Wale ni mapacha wale.
Wale kwa sababu mliwaachia.
Tukawaachia miaka 3. Sasa hapo hawajajua. Sasa angalia kitimu kitaanza kuanzia tarehe 8. Simba ile ndio inarudi hiyo. Sasa ndio taifa sasa Yanga sasa watakuwa na timu fulu. Sasa timu fulu. Sasa pale taifa mpaka half time 2. Ndio pale utasikia watu wanaenda kushtaki. Kwa sababu Yanga
Bwana, hivi dirisha la usajili linafungwa leo?
Nasi leo au kesho? Siku mbili hizi tatu wanafunga.
Leo au kesho?
Ndio ile utasikia mtu anakuambia sisi tunaenda kushtaki. Yanga hawakaungi kwenda kushtaki, wanaomba tunaenda kushtaki. Mnaenda kwa nani? Wote TFF wanabeba. Yaani Yanga ndio hivyo hivyo alivyo.
Wazee na Baleke wanachama wameshawa.
Nakwambia hivi,
Wewe umeona kile wachezaji ambao walishapita kwenu? Baleke Chama wapo tayari.
Sasa wewe uko na historia tena. Okram. Sikaja yule kwa Mbwembe, wamemtoa kwa Mbwembe. Alikuwa wapi? Alikuwa Simba.
Magician Okra.
Mkude. Ametokea wapi? Ametokea Simba. Wamefanikiwa kufanikiwa? Mimi nakuuliza swali, walifanikiwa?
Ndani ya Yanga?
Walifeli.
Mkude kafanikiwa.
Afanikiwa hapo wanamwacha.
Na kafanikiwa, ubingwa sio wamechukua.
Nasema hivi, wanamwacha na alikuwa namba anachezea.
Lakini ubingwa akachukua.
Hawezi kumwacha Aucho benchi hata siku moja. Labda Aucho anaumwa.
Kwa hiyo Mkude naye kafeli.
Wote wamefeli. Ndio maana sasa hivi unakuta nini? Hao wenda huko tunaona huruma, mfano kama Chama.
Sasa Mkude mbona kama bado anaendelea na Young Africans?
Na wako kwenye tatu wanataka kumwaga. Wanataka kumwache. Mkude wanataka kumwache. Wanataka kumwache. Sio mpaka hapo. Na ndio maana Yanga wana mashaka mpaka Chama ameweka mkataba mwaka mmoja. Kwa nini usimweka miaka miwili? Kwamba yule tia maji, tia maji muda wote.
Okay.
Dube kama Dube.
Dube unavyomwona Dube. Dube Yanga amemsajili, lakini nao anasikilizia. Tusimtoe Msonda. Kama ikitokea injury yake imerudi, Msonda aendelee. Wao hujashtuka, Yanga nao wametumia akili kwamba kumwacha Msonda, kumwacha na Mzize, kwamba huyu bwana tumemleta akifeli, waendeleze gurudumu wale waliozoea. Na nikwambie tarehe 8 wataanza hao. Kwa nini waanze hao?